Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Kwa kipindi cha mwezi Julai 2024 tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 134. Kati ya watuhumiwa 20 wamekamatwa wakijihusisha na matukio ya kiuhalifu, unyang'anyi, uporaji hasa nyakati za usiku, na wamekutwa wakiwa na mali zizaniwazo kuwa ni za wizi ambazo ni televisheni moja aina ya Rising, nondo Lola saba, mali ya ujenzi wa mradi wa maji Shanwe, redio sabufa aina ya Aboda yenye Twitter mbili, pikipiki ya Sun LG MC 492 BRD aina ya Fecos MC 278 EFF aina ya TVS na gari moja aina ya Isuzu pickup yenye namba ya usajili T 747 DZW, mali ya kampuni ya Nets Tanzania inayoshughulikia na huduma za minara ya Tigo na Voda mkoani Kigoma, tayari tumelikabidhi kwa wahusika. Vile vile Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi limefanikiwa kukamata watuhumiwa 14 wakijihusisha katika matukio ya mauaji yaliyotokana kwa nyakati tofauti na watuhumiwa 27 wakiwa wamekamatwa wakiwa na dawa za kulevya aina ya bangi debe moja na kete 441. Vile vile watuhumiwa 40 wamekamatwa nyakati tofauti kwa kosa la kuingia nchini bila kuwa na kibali na wamekabidhiwa kwenye idara ya uhamiaji kwa hatua za kisheria. Vile vile watuhumiwa watano wamekamatwa na nyara za serikali ikiwemo jino moja izani wao kuwa la mnyama aina ya kiboko pamoja na nyama poli vipande 16. Watuhumiwa watatu wamekamatwa kwa wizi wa mifugo ya ng'ombe 10 wenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 10 na watuhumiwa wawili kwa kosa la kupatikana na noti bandia. Upande wa mafanikio katika kesi za mahakamani, kwa ujumla kesi ambazo zilizokuwepo ni 36 zimepata mafanikio, ambapo watuhumiwa wanne walihukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kosa la mauaji. Watuhumiwa wawili wamehukumiwa kifungo cha nje miezi 12 kwa kosa la kuua bila kusudiwa. Watuhumiwa watano walihukumiwa miezi 6 jela kwa kosa la wizi na watuhumiwa watano kifungo miaka 2 jela kwa kosa la shambulio la kuzuru mwili. Mtuhumiwa mmoja amehukumiwa mwaka mmoja kwa kosa la kubaka. Rai kwa wananchi. Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi linawaomba wananchi wote kuongeza ushirikiano katika mapambano dhidi ya uhalifu na wahalifu kwa kutoa taarifa zitakazosaidia mkoa wa Katavi kuendelea kuwa salama. Pia wananchi wa mkoa wa Katavi, kwa wale walioibiwa vitu tajwa hapo juu, waweze kufika katika vituo vya polisi za wilaya zote wakiwa na nyaraka halali za umiliki wa vitu hivyo kwa ajili ya utambuzi huo.
Hii ni Bugoma TV. Habari.